Habari ya midai mtazamaji wa Glad Media kupitia makala yetu ya Glad na Jamii. Leo ni siku nyingine tena, lakini leo tumekuja kitofauti na tumeleta mrejesho wa mtoto wetu Veronica ambaye tuko naye kwenye matibabu tangu mwaka jana mwezi wa pili wa tatu, na mtoto alitokea Sumbawanga, baadaye akatibiwa Mbeya, na baada ya Mbeya matibabu yake kushindikana, tulimchukua na kumleta Muhimbili Dar es Salaam. Veronica aliambatana na mama yake na siku zote Muhimbili alikuwa chini ya shirika letu la Glad Media, na leo mama yake ana jambo la kutuambia, lakini pia Veronica ana jambo la kutuambia. Je, Vero amepona au bado? Nini kinatakiwa kifanyike ili Vero awe kwenye hali yake ya kawaida? Mama yake atatuambia, lakini pia kwa sababu Vero wetu ni mcheshi na anaongea vizuri tu, atatueleza kila kitu Veronica.
Bwana Yesu asifiwe, watazamaji. Mwanakondoo ameshinda. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaykum. Nawashukuru wa Tanzania, Mungu awabariki. Mimi ndo mamake na Vero. Mwanangu aliyekuwa anabembea akadondoka. Alivyodondoka hakumia hapo hapo. Ilipita kama mwezi mmoja tu hivi. Alivyoenda darasani alikuwa anaandika. Baada ya kuandika, alikuwa kwenye mitihani ya taifa kwenda la tano. Alisikia kichomi kiunoni. Ainuke alishindwa, wenzake walimleta hospitali nyumbani, akaja analia. Namuuliza unalia nini? Akaniambia mama, kiuno na miguu vinauma. Asubuhi yake mimi nikawa nampeleka hospitalini kutibiwa, wakakwenda kumpima, wakasema ana UTI. Wakamwandikia sindano moja. Ile sindano moja ilivyochomwa, mwanangu hakuweza tena kutembea. Tukampeleka hospitali kubwa kwenye vipimo, maana nilimpeleka private, wakasema mpeleke hospitali kubwa. Nikampeleka hospitali kubwa pale pale mkoani Sumbawanga. Walimpima vipimo vyote, wakasema mbona mwanao hana kitu. Kwa hiyo sisi natakiwa umpeleke Mbeya au Muhimbili, kwa sababu sisi hatuna kipimo kikubwa cha kuweza kumpima mtoto wako. Sawa. Mimi wakati huo nilikuwa sina uwezo wa kusema mimi nitambeba mwanangu nimpeleke Mbeya wala wapi, kulingana na hali ya maisha yangu mimi nilivyo. Basi nikaendelea kukaa naye nyumbani. Nilikaa naye nyumbani kama mwaka mzima hivi, kwa sababu alikuwa hawezi kutembea. Kwa muda huo huo haja kubwa na haja ndogo vilikuwa vinajitokea. Sasa mimi nilikuwa siwezi kusema eti mimi nitakaa nimgeuze, maana hata uwezo kujigeuza alikuwa hana. Uwezo kusema mimi nitakaa nimgeuze mwanangu nilikuwa sina, maana nilikuwa nikiamka naenda vibaruani kufanya vibarua kwa ajili aje apate chochote, na wenzake walikuwa wakiamka wanaenda shule. Kwa hiyo pale nyumbani alikuwa anabaki yeye kama yeye. Maana kwenye vibarua mimi nilikuwa nikitoka saa 12 asubuhi narudi saa 1, saa 1:30 ndo nafika. Kwa hiyo ule mkojo na vile vidonda viliendelea kumla muda wote, vikaendelea tu kumla, vilimla kwa muda mrefu mpaka ikasababisha mtoto, yaani mashimo yalichimba, ulikuwa ukichungulia mtoto hivi mpaka viungo vya ndani vinaonekana. Basi namshukuru Mungu nikawa nimepata. Kuna baba mmoja alikuwa anapita, alikuta mimi namuogesha Vero. Alisikitika sana huyo baba, alihuzunika sana, akampiga mtoto wangu picha, akawa amemrusha hewani. Nashukuru nikampata huyo dada, Mungu ambariki, alikuja kunichukua Sumbawanga. Mbeya, tumefika Mbeya, madaktari wa Mbeya walivyoona hali ya mwanangu Veronica, wakasema hii hali sisi hapa hatuwezi, mpelekeni Muhimbili. Nashukuru walinibeba mpaka Muhimbili. Muhimbili tulivyofika walikuta na ana nini? Naita nini?
Malnutrition au utapiamlo.
Utapiamlo. Walienda kutibu utapiamlo, alikaa kama mwezi mmoja hivi. Hali chakula wala hanywi maji. Anatumia tu lishe. Ilivyoisha ndio akatupeleka Sewaji kwa ajili ya plastic surgery kuendelea na huduma za operation wa vidonda. Hapo amefanywa operation kama 5 za vidonda. Nashukuru Mungu vidonda vyote vimepona na anaendelea vizuri. Sasa basi Changamoto ambayo ipo kwa Vera, ambayo hata mimi mama yake najifikiria sipati majibu, mwanangu huyu namfanyaje? Kulingana na hali ya maisha nilionayo, sina kitu chochote cha kuweza kumsema ni mimi nitakaa nimwangalie huyu mtoto. Kwa sababu sina kazi, sina hata mtaji wa kusema nitaweka hata mtaji jirani wa kusema mimi niwe namwangalia huyu mtoto, sina. Nipo kama nilivyo. Na daktari ameniambia hivi vidonda nisipokaa makini vitarudi, kwa sababu hapo haja inajitokea, mkojo unajitokea. Kwa hiyo nisipokuwa makini na hivyo vidonda vitarudi vyote na ile hali yote itarudi. Kwa sababu hapa uwezo hata kutambaa, ninavyomuona hapa uwezo kutambaa tu hana. Unaona? Kwa hiyo tulivyoenda Moi waliniambia hivi, baada ya madaktari wa Muhimbili plastic surgery kumaliza matibabu yao, waliniambia twende Moi. Nimeandikiwa listaji ya Moi, nimeenda Moi pale, wamemwangalia akasema, waliangalia CD yake. Kwenye CD yake ikaonekana kwamba hakuna kitu. Ila wakadai kwamba kwenye mshipa wa fahamu wa mgongo, wakasema walipata stroke. Kwa hiyo wao pale hawawezi kutibu tatizo hilo. Nilikuwa naomba Watanzania na ambao sio Watanzania, najua mmepambana na mwanangu vya kutosha. Mmepigana sana mpaka kuokoa maisha ya mtoto wangu huyu. Naombeni mnisaidie, maana nasikia kuna daktari mmoja ambaye anaweza kuokoa maisha ya huyu mtoto, anasema yuko Morogoro pale. Sasa wameniambia bei yake ni 2 milioni kwenye sijui na 600,000 hivi. Na mimi mama yake sina hata hiyo uwezo wa kuishika hiyo hela. Yaani hata kama angesema matibabu yake ni 300,000, hiyo 300,000 tu mama yake sina. Naombeni msaada wenu. Najua mmepambana na mwanangu, mmemtoa mbali. Na Mwenyezi Mungu awabariki, awabariki sana, awabariki sana. Sina hata la kusema. Naombeni tu mchango mnisaidie kwa Watanzania na ambao sio Watanzania. Mwanangu walau apone. Hata hiyo hali ya kujitokea haja kubwa na haja ndogo iishe, ili mwanangu asimame kama wenzake, aende shule kama wenzake. Mimi naumia, nimezaa mtoto mzima anakuja kuharibika ukubwani. Naombeni tu msaada, mnisaidie mimi. Sina la kusema, mmejitahidi sana juu ya mtoto wangu. Nimepigana sana juu ya maisha ya huyu mtoto. Lakini basi ndo kama hivyo, madaktari Muhimbili wamesema wao hawawezi. Naombeni tu msaada wenu, mnisaidie kuokoa maisha ya huyu mtoto. Maana hapa hata kama nikirudi naye nyumbani sio chini ya siku 2-3 vidonda vitarudi kulingana na maisha nilionayo nyumbani kwangu.
Naitwa Veronica Alexis Sumuni. Namshukuru Mungu, nashukuru Watanzania na watu wote ambao sio Watanzania, mmenisaidia mpaka nimefikia hapa, ni kwa neema ya Mungu. Nawashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwapa kipato pale mlipotoa, kawazidishia mara 10 yake. Naombeni mnisaidie, mmenipambania toka nimefika hapa Muhimbili. Nilianzia Makutibii, nilikuwa na ugonjwa wa utapiamlo, nilikuwa na vidonda vingi, vidonda vingine vilikuwa vinatoa hadi wadudu, lakini namshukuru Mungu amenisaidia, nimepona hadi nimefikia hapa. Lakini bado matibabu yanaendelea kwa sababu moyo wamenipima, wamekuta sina kitu chochote miguuni, na mimi sipendi hali yangu inavyokuwa. Naombeni mnisaidie nitembee kama wenzangu, na mimi nimechoka kubebwa, nataka niende shule. Naombeni mnisaidie nitembee kama wenzangu. Naombeni mnisaidie sana. Nawashukuru kwa kuwa mmenisaidia mpaka nimefikia hapa. Naombeni mnisaidie katika, naomba mnisaidie. Nimefikia hapa, toka nimefikia Muhimbili mpaka nimefikia hali hii, nimepona vidonda vyangu vyote. Naombeni mnisaidie, asante.